Katika kijiji cha Turiru, eneo la Mang'u, kaunti ya Kiambu, tunakutana na Regina Wanjiku. Kifo cha mtoto wake mwenye umri wa miezi 11 kimemwacha katika maumivu na uchungu mwingi. Mama huyo analia kwa uchungu huku akikumbuka alivyomtazama mtoto wake akifa mikononi mwake. Regina anasema mwanawe James Muiruri aliugua na kukimbizwa katika hospitali ya Igegania Level 4 huko Gatundu Kaskazini Jumanne asubuhi.
Nikaingiza mtoto, nikaambia daktari aniangalilie huyu mtoto. Daktari kumwangalia akasema aende awekwe kwa oxygen. Huko daktari wamegoma, so haezi admitiwa huko. So tutafute hospitali yenye anaweza pelekwa.
Kulingana na familia, madaktari hawakumtunza vizuri kutokana na mgomo uliokuwa ukiendelea.
Kuna shindano alidungwa na huyo daktari. Si kuweza kuconfirm hiyo shindano ni ya nini. But nilifikiria maybe ni ya kufungua hiyo kifua. Madaktari walipiga simu mingi huko kuangalia mahali tunaweza admitiwa. But hosi yoyote zenye walikuwa wanatafuta ni hosi private juu public zote za Kiambu madaktari wamegoma.
Ombi la familia hiyo kumtaka ahamishwe hadi hospitali nyingine pia lilifadhaishwa na wasimamizi wa hospitali hiyo.
Daktari pia walikuwa wanasema ambulance yao haiwezi enda kaunti ingine.
Tukamwambia tunaweza tafuta private, akasema ni sawa. Tukatafuta, akasema hapana, lazima mtoto aende na oxygen na lazima aende na ambulance. Na sasa tukamwambia sasa juu anasema lazima na wamekataa ambulance itoke, wakasema wanasubiri process ya huyo mkubwa wa hospitali juu tu ni yeye anaweza authorize ambulance kama itatoka ama itatoka. Na sasa hiyo process yote hakuna place alipatikana.
Hiyo siku yote mtoto alishinda kwa oxygen kwa mikono yangu. Alikufia tu kwa mikono.
Akizungumza katika ziara ya hospitali hiyo ya Igegania, waziri wa afya katika kaunti ya Kiambu Daktari Elias Maina amesema kuwa uchunguzi kuhusu kifo cha mtoto huyo umeanzishwa.
We have initiated all the disciplinary measures that need to be taken on anyone who may have or may have omitted his role or her role in managing this patient the way the patient was supposed to be managed.
Rose Wangui, NTV.